Nous saluons la présence des hommes de Dieu au milieu de vous. Que Dieu vous bénisse. Tugomboe wakati. Cinq choses qui peuvent changer ta vie. Qu'est-ce que c'est la vision? Ni kuona kenye wengine hawaone, kenye wengine hawawazi. Maono haiko kuona mbele, lakini kuona mbali. Kuna tofauti ya kuona mbele na kuona mbali. Tukifungula macho tunaona, macho yetu inaweza ishia kwa milima ya Rwanda au milima ya Masisi, lakini tukifunga macho tunaweza ona Amerika muro, tunaweza ona Angleterre muro, parce que la vision est purement spirituelle. Le diable n'attaque pas ta foi comme les gens disent. Shetani akombattre sana imani yako. Kuna watu shetani anapiganisha imani, lakini sasa sikia, shetani apiganishe sana pesa yako. Shetani hapiganishi hata huduma yako. Mwache mkwe mnafundisha sasa. Mimi vita inapita juu ya huduma yangu. Shetani ni enemy wa vision. Acha niwapatie kitu fulani nitawasaidia. Kila vita inatokea mkanisa ya Jehova Nisi, vita inatokea. Haikuye kutafuta mtu, inakia kuatakia vision. Banaambia ule fille Delila, mtupatie secret ya Samson. Ni kunyolewa. C'était ça le secret ya Samson. Na ananyolewa. Lakini saa wa Filistini walikuya, hawakukata miguu ya Samson, hawakukata mikono ya Samson, walitobola vision. Ningelikuwa ningewauliza, walishawaambia secret ni kunyola na mlisha mnyola, mais pourquoi mnaweza tobola macho? Réponse ni moya, force ya visionnaire ni vision, na tukimwachia hii atatumaliza kesho. Maisha yako ingali vile parce que kuko vision yenye hauyapata, kuna maono yenye hauyaona. Tulisema jana, il y a trois sortes de visions. Il y a d'abord la vision, la petite vision et la grande vision. Et qu'est-ce que c'est la vision? La vision d'abord, c'est une vision de soi-même, une vision particulière. La petite vision, c'est une vision pour sa famille, et la grande vision, c'est une vision pour la patrie, pour le pays, l'église et corps du Christ. Maintenant, si tu as la petite vision, connecte-toi à une personne qui a la grande vision. Wakati wote ambao uko na maono madogo sana, usipigane, jiconnecte na maiko na maono ya mkubwa, itatimiza yako. Vision ya Joseph iko trop petite que ya Farao. Ya Farao ni ya kabambi sana. Joseph akijiunga na Farao anapata accomplissement ya vision yake. Kujenga ni vision, kuendelea ni vision, kubarikiwa ni vision. Unaweza gusa pesa, lakini kama hauna vision itabakia histoire. Kuna mambo tatu ukatale kwa maisha yako, tu dois refuser à haute voix. Ça, je te le dis comme un père. Unapashwa kurefuser mu maisha yako kukuwa nasema nilikuwaka na vya hivi mie. Mie huyu nilikuwaka. Ça, il faut refuser. Ukianza ambia watu mu présent que moi j'ai été comme ça, moi j'ai été grand, c'est-à-dire tu as déjà échoué. Mtu wote mwenye anaweza kupresenter passé yake ya kabambi, manake mu présent iko chini. Mungu akusaidie usipatake maneno ya ovyo ya kuambia watu, moi j'avais des maisons, moi j'ai fait grand, nishapata pesa. No, ile ma histoire ndio inauwaka mtu anagonjwa malali ya moyo. Mmoja aseme amen.
Sema mimi nakataa kuleta mahistoire mu maisha. Dunia haina besoin ya passé. Dunia iko na besoin ya présent. Sona kuna saa moja ulifahamu zambi mu passé et puis inafika mamoma zimoya hivi unaanza sema mimi sihangaikie passé ishapita. Oui, bien sûr ishapita. Mais aussi na sasa uko mwesheke tena usikumbuke passé ke nilikuwa nguvu. Hauna kitu. Il faut kuikataa. La deuxième des choses, il faut kukatala kuona balikutakiaka mabaya baione. Balisha lota, basha prophétiser, basha sema atakuwaka. Katala isifikake ku maisha yako ili waamini kama Mungu iko Jehova Nisi. Sinawezekana. Et la troisième des choses, il faut refuser de perdre la vision. You can't lose your vision. Keep it. Chunga maono yako. Hata vita ipite, chunga maono yako. Mungu aliniweka bonne santé juu ya hii message. Tulete reforme ndani ya kanisa na ndani ya nchi. Na mimi naamini itawezekana. Maono yako ya kwanza unapaswa kuiandika quelque part. Unapaswa andika maono yako. So na batu mingi bana makaye mkanisa, ba mingi baandike mkanisa, ba mingi bakusomaka, mais aussi ba mingi batu ya négligence alisomaka lakini hivi ni vya ovyo. Na huyu hana fasi ya kukumbusha Mungu kitu. Habakuki chapitre 2, tuwekee Habakuki. Uangalie. Hii haiko chumba ya maombi. Kuko tofauti ya chumba ya maombi na nyumba ya baba. Unapokuwa mbele ya baba unakuja kuandika. Haukuji, unakuja shule kwa tafsiri nzuri anavyosema ndugu. Habakkuk chapitre 2 verset 2. Que dit la parole de Dieu? L'Éternel m'adressa la parole et dit, écris la prophétie. Mungu ndiye yuko anaambia mtu, fanya nini? Andika unabii. Ulisomaka lakini hauwezi andika. Unapaswa kuandika vision yako kwanza. Na kama inawezekana ile vision yako utia hata yule kitanda yako. Chaque matin unalamuka unasema moi je suis millionnaire. Unazunguruka huko unasema moi je suis président de ce pays. Unazunguruka unasema moi je suis un grand prédicateur. Unaiona. En plus unaiona inakumotive. Biengali mkinywa havina maana, lakini kenye unaandika kiko na maana zaidi. Abraham alikuwa na prophétie ya kuzala Isaac, alikuwa na promesse ya kuzaa Isaac, mais alifanya 15 ans. Abraham hayazaa Isaac. 15 years, it's not easy. Na kila siku Mungu alikuwa anamtokea Abraham, utazaa Abraham, utazaa Abraham. Lakini ukisoma Genèse chapitre 18 aseme Mungu akamtokea Abraham, kisha Abraham akainua macho akaona. Hii tu siku yenye Abraham aliona ndio siku maisha yake ilibadilika. Maana alikuwa na promesse ya kuzala Isaac, mais alikuwa hayakuwa na vision. Abraham alikuwa hayaona. Unaweza kuwa na promesse ya grandeur, mais hauna vision ya grandeur. Maisha yako itaanza badilika siku unaanza ona. Promesse inakuya sa parole, mais vision ni kitu yenye unaona. Abraham akaona. Et depuis ce jour-là, maisha ya Abraham ikabadilika. Mungu wa mbinguni hakupake kitu kenye hayakuonesha. Mbele Mungu akupe kitu. Oh, nasikia mwalimu ataongea hapa. Mbele Mungu akupe kitu, Mungu anakuoneshaka kile kitu. Soit mundoto, soit mprofesi, soit mrevelation, Soit mu méditation, soit mu grandeur ya esprit ya pensée yako, unaikala quelque part na unaanza waza maisha yako, unasema gloire au Seigneur. Kichwa yako ilishawaza. Na niko naambia mtu moya, kenye Mungu alishakuonesha hata miaka ipite, mimi nakwambia utakiishi tu. Ukinipa amen, ndasema kitu hapa itakubariki. Mungu akikuonesha kitu hata na kunyang'anya yakyo, maana atakurudishiaka nakyo, parce que Mungu alishakuonesha. Joseph hata uingie mu prison, hautakufia mu prison, mais ile trône yenye ulionaka itakuréclamer. Sema inawezekana. Hii macho yenye iliona prophétie itaona accomplissement. Nani mtu mwenye Mungu alishaonesha kitu na kamuima? Never. Utaniprésenter Moïse parce qu'il y a eu révélation que Mungu akaonesha Moïse Kana na akamwambia unaona Kana lakini kuingia hautaingia. Or mu principe za Mungu wa mbinguni haezi kuonesha kenye hautaonaka. Iliomba masiècles zipite zipite zipite. Yesu saa alizaliwa, Moïse alishuka na Eli mpaka Kana. Iliomba aone Kana yenye alionaka mu Ancien Testament. Niko natangazia mtu mwenye na prophétie yenye nakawia, uko na promesse yenye nakawia, hata 10 ans ipite, kenye uliona vile tushaona uko na sabia franga quelque part, utaisabia. Vile tushaona uko na prêcher stade, utaprêcher mu stade. Vile tushaona mariage na légende, Mungu ataifanya juu yako. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Je déclare et je prophétise. Je décrète et je déclare encore comme un père. Toi, tu vivras longtemps au nom de Jésus. La longévité, c'est ton partage. Utaona kenye Mungu ashakwambia. Salimia trois personnes, waambie Mungu ashakuonesha nini. Un jour, le Seigneur m'a montré un grand temple Jéhovah Nissi. C'était un rêve, mais je déclare que la réalité de ce rêve, wewe utaiona kumacho yako. Nipe amen mara tatu, Jehova anza ifungula juu yako. Mais ce qui m'étonne, c'est quoi? Nani kona amen hapa? Balikuwa batatu banaenda Sodome na Gomorrhe. Mais umoya Elohim njo mwenye Abrahamu aliita Seigneur. Balikuwa na colère wa kuchoma Sodome na Gomorrhe, mais ule wa katikati Aigle njo mwenye aliitwa Seigneur. Mimi natambia mtu mmoja hivi, utabarikiwa siku wengine watalainiwa. Siku yenye Sodome ilienda lainiwa, njo siku Abraham alipokea Isaki. Natambia mtu mmoja hivi, utabarikiwa mkonvoi nyelikia laani watu wengine. Maana yake mwenye apati yake wengine atakupatia wewe. Balikuwa batatu, lakini wakatikati njo alikuwa wa maana. Eske niko naeleweka na mtu mmoja hapa? Ndafungua na Mungu atakubariki magharibi ya leo. Na ukisoma Biblia yako vizuri, après kuachia Ibrahimu Isaki, ule watatu wa kwenda Sodoma, malaika mbili njo baliingia Sodoma. Ule watatu alikia tu acha na akajirudilia yake. Na huyu watatu haendake, anabakiaka. Nifungue au niache hiki kitu? Nifungue au niache? Mimi nasema huyu watatu, la troisième personne, lui il reste. Ye haendake, anabakiaka. Parce que mu connaissance ya parole, Eli ni image ya ciel. Parce que Eli alikuwa anaweza funga mvula na anaifungua. Manake ni image ya ciel. Mais Moïse ni image ya terre. Parce que ni troisième fils wa Jacob. Or Levi alionekana après, bulongo ilionekana après troisième jour ya création. Na siku kulikuwa conflit ya Moïse na Israel, bulongo ndio ilimsemeaka, parce que Moïse haiko mwanadamu, ni bulongo. Senye Moïse anatupiwa yulu ya mai, Atalokotewa tu paske bulongo ilitokaka mumai. Or mimi naona Matthieu chapitre 17. Moïse iko hapa, Eli iko hapa, me wakatikati ni parole. Or anasema mbingu itapita na nchi itapita, lakini neno itabakia. Ile siku Eli alienda, Moïse akaenda, me wakatikati aendake. Kama kuko fiancé mwenye alikuachaka, Yesu alibakiaka na wewe. Kama uliachiwaka mjamaa yako, sema wakatikati aendake. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake hapa? L'homme du milieu doit rester. Sio kama inaeleweka. Naona kumsalaba mwizi iko hapa, mwingine kwa hapa, wakatikati. Oh my God. Mwizi mmoja ataenda kuzimu, wa pili ataenda paradiso, me wakatikati ya après 3 jours ataambia mitume niko hapa. C'est-à-dire wakatikati haendake. Watu njo walikuacha, lakini Mungu alibakia pale. Mimi nasema alibakia pale. Ukinipa amen, Mungu ataifanya juu yako. Siku yenye baba yako atakufa, mama yako atakufa, usiogope. Wakatikati alibakia. Hataenda Sodom. Na naambia mitume niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Nipe amen mara tatu. Nyi bote mnaweza acha hii kanisa, lakini wakatikati. Niambie trois personnes ukitaka uende. Mwambie ukitaka uniache tu. Me wakatikati. Eske mwalimu yuko naongea? Hata ukipitia magumu ya aina gani, kuna sauti nasema usiogope mwanadamu, niko pamoja. Toutes les relations yenye uko nayo, ce sont des relations éphémères. Mais ta relation avec l'Éternel, c'est une relation éternelle. Ule wa katikati atakuonekania magharibi ya leo. Ule wa katikati atabariki maisha yako magharibi ya leo. Wangapi wanamwamini? Warukeruke pale walipo, waseme hatokake. Wakatikati iko hapa. Il est vrai que tu aimes ta maman, tu aimes ton père, mais un jour hawatakuwa. Mais wakatikati. Wakatikati hawezi enda hata ndani ya tanuru ya moto. Iko pale. Mkiita Shadrach, Meshaki, Abednego, yeye hatatoka, atabakia mtanuru ya moto. Juu bakitia mwingine mtumishi mmoto, ule wakatikati alibakiaka, alikutaniwaka. Hii njo ikuwe imani yako tarehe ya leo ya kujua je ne suis pas seul, I am not alone. Elohim iko pamoja. Wewe uko na ngoja uone Mungu mbinguni, hautaona Mungu kule. Mungu iko hapa, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja. Est-ce alienda Sodom? No, alibakia pale. Mtu mmoja aseme amen. Mimi najiuliza question moja hivi. Peut-être itawa troubler, acha niache hii. Pourquoi? Hii itaweza compliqué. Pourquoi atoke Moaba katikati asiende choma Sodom? Ba ange njo baende choma Sodom. Parce que tellement que iko na miséricorde. Tellement que ni wa huruma ya sana. Akifika tu Sodom, atahurumia Sodom. Kumbe anajiachia ba ange baende wamalize Sodom na Gomorrhe. Or Nouveau Testament hakutuma ba ange tena. Juu ya grâce ye peke njo mwalisha kuya. Manake uharibifu yako haitafika paske ye njo mwenye anakuya. Acha mtu akukondane, mtu akudharau, tunaishi ndani ya neema. Paske ule mwenye alikatala kwenda Sodom na Gomorrhe njo mwenye alishuka mwa hii dunia sasa, na anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja. Malaika wanaweza haribisha, lakini muumbaji anajua valeur. Uko natembea na neema, uko na furahi barabarani. Sasa unajua mwenye anaishi ndani yangu ni wa huruma zaidi.
Ingekuwa wanadamu wanatoshaka wengine saa hii mubya Mungu kama washafukuza zamani. Huyu astahili, huyu ni waovyo. Mais Mungu anasema usiogope, niko pamoja. Mwalimu aongee au niachie pale? Niko nasikia nafungula vitu hapa. Mnajua problème ya Abraham ilikuwa problème ya nyumba ya baba yake. C'était la maison de son père. C'est très profond. Unaweza okoka, unajua Mungu, mais nyumba ya baba yako inakuréclame, nyumba ya mama yako inakuréclame. Unasikia prophète Isaïe, batu mingi hawajue kile kitu, parce que Mungu aliambia Abrahamu, toka mu nyumba ya baba yako. Mena Abraham akatoka mu cadre ya nyumba ya baba yake, mais akabakia tu na mentalité ya nyumba ya baba yake. Nyumba ya baba ya Abraham ni nyumba ya foi, nyumba ya imani, parce que wanaabudu miungu, ba idolâtres, bale munasikiaka, ba magicien, ni batu ya imani. Na nyumba ya baba ya Abraham ni ya imani ya kuabudu miungu, lakini nyumba ya baba ya Abraham haina wokovu. Na Abrahamu naye ni baba tu wa imani, lakini hana wokovu. Mtanielewa? Hamjanisikia sasa, nda voyager mtanielewa. To Abrahamu imani inayala mkichwa, mais inawezekana hapana bibi yake. Inawezekana tu juu ya lar. Sara anamwambia hauna hata wivu wase wende nilimoya. Imani iko, lakini nyumba ya baba yake inafunga Abraham. Donc c'était un problème de la maison. Na Mungu akamwambia Abraham, ça c'est très profond. Akamwambia Abraham, na kupatia unabii, message, lakini baada ya mwaka mmoja je reviendrai chez vous. Nitarudia kwako na nitakutana uko na mwana. C'est ça, c'est très fort. Manake Mungu mconnaissance hawezi kupatia kenye hata rudia kuvérifier. Acha niache iko, c'est trop bas. Mungu akikupatia message atarudia aone kama accomplissement ya ile message ilitimilika. Mais ça nikiingia mu révélation kutoka Adam mpaka Abraham ni 2000 ans. Kutoka Abraham mpaka Jésus Christ ni 2000 ans. Or maandiko nasema siku moja ni kama miaka 1000. Na ukisoma Biblia kutoka kwa Abraham mpaka kule kwenye Yesu anakuya, unaenda conclure kama ni une année selon livre ya Daniel. Or mu Ancien Testament Mungu akurudia kwa Abraham kwenda kuona kama Isaki alikuya. Mais Nouveau Testament anaingia Yeriko. Abraham alikuwa chini ya muti mulike 18, Genèse 18, mais mulike chapitre 19 anakutana mtoto wa Abrahamu Zache, haiko tena chini, iko yulu. Yesu akaona no, nikimwokoa kumuti, muti haina problème. Problème ya hii huyu Zache ni problème ya nyumba yake. Anaingia mpaka mnyumba ya Zache. Sikia déclaration ya Yesu, anasema leo wokovu inaingia katika nyumba hii. Manake haiko problème ya Zache, mais ni problème ya nini? Ana mimi naitangaza juu ya mtu mmoja, wokovu haitaishia hapa, itaingia mpaka mnyumba yako. Nipe amen mara tatu zaidi. Donc toi tu peux être sauvé, mais tu es condamné par ta maison. Ndio maana aliambia Hezekia, tengeneza mambo ya Eske Ezekias alikuwa païen? Ezekias anaokoka, mais nyumba yake ulizaliwaka wapi? Ndio maana unalotaka ungali mnyumba yenu ya village. Ndio maana mentalité ya kutokuendelea ingali mkichwa yako. Ndio maana mnyumba yenu hakuna mwenye anamaliza masomo, hata imalize kazi itapatikana. Ndio maana muole wake bien. Mais leo wokovu itaenda paka mwa ile nyumba.
Salimia trois personnes, mwambie habitaishia hapa. Est-ce que mwalimu uko naeleweka wala eleweki? Mwambie habitaishia hapa. Mwambie habitaishia hapa. Moi, je ne suis pas comme les centeniers. Centenier iko na besoin Yesu aponye tu mtumishi wake, mais asiingie nyumbani kwake. Basi centenier alijuaka, mwa hii nyumba muko mamiungu, mwa hii nyumba hii muko mapepo. Nikileta Yesu aingie hapa, vitu vitaharibika. Mais Zachée akasema, baba, kama ni nyumba, you are welcome. Mbele tutoke hapa, situation ya familia yako itabadilika. Nasema ile amena yako inaniogopesha. Mbele tutoke hapa, shetani aitiki akatale, situation ya jamaa yako itabadilika. Ukinipa amen mara tatu, Bwana ataifanya juu yako. Niambilie 5 personnes, hautafanana nyumba ya baba yako tena. Est-ce que mnasikia déclaration ya Yesu? Muko tayari kusoma hapa? Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, car celui-ci est aussi fils d'Abraham. Manake Abraham alirater wokovu ile mwaka, lakini mtoto wake. J'aime la génération des fils. Kuna mambo wa baba walirataka, lakini watoto hawawezi wakairate. Nasema kenye baba alirate, mtoto iko na neema ya kukiingia ndani. Baba hakujenga temple David, mais Salomo mtoto aliijenga temple. Vile tu uliokoka ukageuka mwana wa Mungu, hata kenye baba yako wa kimwili ya kufanyaka, wewe wa kiroho utaifanya. Nipe amen zaidi ya voisin. Ambia mwenzako chunga sana kenye Mungu alikupatia. Atarudia. Pourquoi tout Zachée? Acha nifungule hii. Pourquoi tout Zachée akutaniwe yulu ya baba yake alikuwa wapi? Au niache. Nifungule vitu mbili pale. Mnapenda révélation? Parce que mu jardin d'Eden, Dieu le Père alikuwa anatembea tu chini ya mti. Mais Goligota, Dieu Fils, batamtundika wapi? Au niache hii. Nifungule yenye unaweza sikia. Parce que Bible iko nasema la loi c'est comme le soleil. Or Ancien Testament ilikuwa époque ya loi. Na ukisoma Biblia nasema kulikuwa kivuli inatembea juu. Or kivuli haiwezi onekana kama jua haiko. Sasa juu kulikuwa jua ya mingi, iliomba Abrahamu aikale chini ya muti, muti mfuniki. Or ukisoma Biblia inasema Jésus Christ c'est lui le soleil de la justice. Ikaomba Nouveau Testament jua yenye ilikuwaka yulu ishuke mpaka chini. Zakayo hana tena boga ya kupanda yulu ya muti paske jua yenye ilikuwa inachomana haiko tena yulu, inakuwa chini, lazima yeye apande. Juu ya hii neno niko natangaza, kama baba yako alikuwaka chini, wewe utakuwa juu parce que la grâce est déjà là. Fanya hivi, sema ndafanya makubwa yenye baba akufanyaka, yenye mama akufanyaka, njoo yenye mi GabrielTikiko nitafanya kwa maisha yangu. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Vile tuko nasema amen, na Mungu ailete juu yako. Oh, Zachée ni mwizi, Zachée ni mpagani, mais il y avait une alliance sur sa vie, le fils d'Abraham. Usikombattre mtu mwenye iko na baba, utakufa. Kosa viatu, mais usikose couverture ya paternité. Mtu mwenye iko na baba wa kiroho, maisha yake tu inaendeleaka. Shetani anapiga mayatima mubaya. Ukikuwa orphelin kiroho, c'est fini pour toi. Ndio maana Yesu aliambia mitume, sitawaacha nini? Alijua watawapiga.
Vita ya kiroho hauwezi ukaifight na hauna couverture. Eske niko naeleweka vizuri? Labda sieleweke vizuri. Mwenye anaweza kudéconnecter na baba yako wa kiroho anamaliza maisha yako. Parce que ingine baraka hautaipata juu unastahili, mais utaipata sous alliance ya baba yako wa kiroho, ndio itakuconnecter mwa ile baraka. Yesu anaingia mnyumba ya Zakayo parce que ni mwana wa. Pourquoi anaingia mnyumba ya Zakayo? Parce que mu Ancien Testament comme Elohim hakupita transit mnyumba ya Abraham, aliikalaka na akaexagérer tena na akakula. Sio kama nasema bongo. Hakukula kule. Na kwa Zakayo na hakukulaka. Donc wenye alifanya Ancien Testament tena c'est possible tena ifanye Nouveau Testament. Les gens qui meurent, batu wanakufaka haraka haraka muhuduma, bali wa autonome. Mungu hakupatia, hakuna katikati yetu mtu mwenye iko nea na hakuna mwenye iko na 100%. C'est-à-dire ndani ya kila mtu muko ya kuongezea mwingine mtu. Maintenant si tu trouves quelqu'un anakuambia mi niko nguvu, sina besoin ya mtu kunisaidia, ujue ni maiti déjà. Maiti tu ndio wanatia mserekee yake. Juu naenda zikwa. Mais ukipenda kuishi na wengine vizuri, uko na hiyo malimites zako. Ujue hii siwezi, mais huyu anaweza. Acha nijiconnecte na huyu. Okay, ushakaona mtu anatoka kunyumba unafaa hivi? Mtu tu anatoka kunyumba anakia kanisa, mais unatembea hivi. Atafika saa ngapi? Wewe kwa na ile bunene hautafika. Suko hivi. Unaona hii esprit ya kukua hivi ni esprit ya kupenda tukue sawa sawa. Or c'est impossible. Mu maisha faut tu mugulu mmoja itambuke ingine. Kadiri mugulu mmoja anatambuka ingine, sasa tutafika tu shibote. Itika tu mwenzako akutambuke kwa nyuma yake, sasa mtafika tu. Watu ya makritiki. Ule anaimbaka sasa, ni joy anisikia. Siku utanisikia. Njoo naona mtu aendelee yake maisha. Kama mtu ana don ya prophétie, il faut akondamner mwe na don ya prophétie. Kuko débat nilisikia kwa YouTube, mais j'ai beaucoup regretté. Kuona église yo peke njo inaanza dévoiler secret na faiblesse ya corps du Christ wazi. Est-ce qu'il faut effacer les dons prophétiques dans la Bible? S'il y a les faux prophètes, c'est parce que la prophétie, c'est une bonne chose. Hautaonaka faux franc ya 50 francs. Bakitafanya faux, banafaka faux dollar. Makiona, ukiona ba faux biko mu domaine mwa, maana ni domaine mwa ya bien zaidi, ndio maana ba faux banayala mwa ile domaine. Maisha ya kiroho tunapashwa itikana. Tunajua huyu yuko na hii na mimi niko na hii. Hautaiwaka vyote. Weka mkono wa kuume juu. Sema Yesu nisaidie. Usinipite hivi. Mwa hii jeudi miracle ya leo niachie Isaki. Niko nasikia nifungule parenthèse moya. Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Na hata kuacha gisi ulikutaniwa leo magharibi. Je sens une forte atmosphère de Dieu. Elohim est avec nous. Kaingia mnyumba ya Abraham, akaanza kula, akaanza kula, akaanza kula. Kisha akasema, c'est-à-dire ukitaka Mungu aseme, mkulishe. Kinywa yenye iko njala haiongeake mzuri, na ikiongea itaongea maneno yenye iko na harufu. Juu ya nini Isaki anaambia Esau, wewe ndio uwinde nyama kwanza kisha unipe nikubariki. Manake kinywa yenye kushibisha Haiwezi kubariki. Hange na maskini. Maskini ukimupa pesa ataongea. Paske ni kinywa yenye ilisha shiba. Unaona tu mtu mko nakula naye mwana unaweza ongea vyote. Iko tu anakula, kumbe bwana kusemea bongo. Na iko na kiri damu kinywa. Jo vile akini dunia ya sitasema, acha ninyamaze. Mehange na mama Mukamba. Benye alikuwa anambia juu yako. Maskini hana siri ya kishiba. Na mimi nakwambia, na profete naye akishashiba hata acha vitu moro. Elia baada ya kukula, Elisha baada ya kukula, njoo aliambia femme Sunamite, mwakani utakumbatia. Sasa usifikiri unaweza prospérer mu ministère yangu na uyapanaka semence mu ministère yangu. Hautapataka kitu hapa. Labda siongee vizuri. Apandacho mtu ndicho atavuna. Kama uyanishibishaka hata siku moja, hautapata. Vile vile tu Mungu iko na shiba munyumba ya Abraham, vile vile Sara atashiba. Sara hakushibaka. Na saba anasema Sara njo atazaa. Sara alicheka. Mungu akamwambia, mke wako yuko wapi? Asema yuko pale. Usiogope, mwakani siku kama leo atakumbatia. Mungu akuhangaika na menopause. Machafu ya Sara ilikuwa sasa kama solde. Iko. Sara yeye peke sala changalia tu munyumba akasema si ayua Isaac alinyonya maziba yae. Na hakuna operation yenye ilifanyaka Sara azale Isaac. Sijui alipusaka ye Isaac. Nyie benye mzalaki ya mwezi yua, mtuulize. Parce qu'il y a un travail là-bas. Sijui alifanyaka ye. Mais Mungu akikuahidi kitu, hata nguvu yako haitumiki, nguvu yake itatumika. Haunipe amen. Nasema utajenga nyumba bila compte kubanki. Nasema we mwenye uko hapa utafanya mariage bila fiançailles. Utapata fiancé bila make-up. Hata nguvu yako haitumike. La force d'une promesse est réelle. Ushakutana na watu wenye biko spécialiste kwa mashauri mdunia. Kuko mtu mwenye anakushauria mu kila kitu hata venye ayue. Ukivala vile nakwambia sasa au kuvala bien. Hiki kiatu emerite, tafuta ya jaune. Unamuuliza uliniuzia hayo? Mais ukiangalia maisha yake yeye peke haitoki kwenye iko. Kuko wengine wenye hautapata juu ya akili yako. Utaipata juu ya neema ya Mungu peke yake. C'est-à-dire nguvu ya Mungu itaintervenir. Weka mkono juu sema Mungu nipe vision. Nishuke niingie mconnaissance. Mimi njo mimi nashuka iko wewe. Acha nishuke niingie mconnaissance. Uliza deux personnes, quelle est ta vision? Wewe uko na vision? Sitaki mtu mwenye hana kazi mwa hii kanisa. Tuko na ba membre plus ya 6000 membre mwa hii kanisa. Kama tuko na 6000 membre yote ikikuwa na makazi, maisha inaendelea. Mais 6000 membre kama haina makazi, vita inaongezeka mkanisa. Juu batu wenye bana makazi banasema mingi. Batu wenye bana makazi manunguniko njo yao. Sasa kitu cha kwanza kikitachange maisha yako, ubadilishe gisi ya kuwaza. You can change your mind. Tangia leo, vous savez mie siaonaka échec ya maisha. Siaonaka kama kuko venye haviwezi wezekana. Na njo siaonaka kama uko zambi yenye Mungu hawezi samehe.
Donc mimi usikia niambia sema Mungu anakumbuka dhambi yangu. Tunakorogana. Mungu anapasha kumbuka maombi yangu, kukumbuka sadaka yangu na sacrifice zangu. Njoo yenye Mungu anasema mu Biblia. Sasa mimi usikia nikumbusha wewe mwanadamu, mwanadamu, mimi siko mwanadamu. Mimi nina neema ya Mungu alinifanya malaika. Sasa usinikumbushe dhambi zenye Mungu alishaka sababu. Mimi usiniogopeshe. Imani yangu ni moya, ni kujua tu Mungu aliniumba juu ya makubwa. Hata kama hayafanyika leo, kesho inawezekana. Kuna wale waliumbiwa juu ya makubwa hapa. Muko hapa? Muko hapa? Ule mwenye aliumbiwa juu ya vitu vya kabambi, muko hapa? Kama uko hapa, uanze tembea leo na kichwa yulu ya kujua tu sikuumbiwaka juu ya vitu ya ovyo ovyo. Moi j'ai été créé pour la grandeur. Na Mungu ataifanya. Mie nishaka tembea mugari, kuko mtu mshapo kimpatia $1000 nafasi ya kuikala mkanisa ina change, anatia kwa mkono hivi. Saa ya amen. Anaangalia kama shetani alishaiba. Mwingine mais fallait ni activer Bluetooth ya humilité juu ile wanasema mukinande chisende senda mpaka lare kaingia mfuko. Mais utaona mtu mwana kitu kuna jitapa et puis ukijitapa mingi na hakuna tena kukupatia. Kwa watu hautakula sombe, non, non, ça chez moi ça non. Vraiment, c'est du sombe. Acha vile. L'humilité précède la gloire. Na mkuishi mu relation, kitu ya kwanza ni hii. Kama kuko tayari moneza pata wakusude hii, wende mtafute. Nishakaona mafungo ya nguvu mdunia haiko ya ukatala chakula, me ya ukatala sema. Niliwaambia kule chini natia pasteur mafungo 40 jours, kulikuwa kusema sana. Mimi naambia hii mafungo ni ya kuto kusema. Vous êtes autorisé de prier seulement. Kusema. Umwaka niangalia sendaweza. Na yeye ndio alikuwa kusema. Troisième jour akaniambia mimi nasema. Paka saa hii ni malere. Hata kiatu ya kuvala hawezi ipata. Na wenye balibakiaka leo yuko na magari. Juu ya hii anaweza kia nakwambia bibi yangu ni mlozi. Bibi yangu iko hivi na hivi na hivi. Kama maisha yangu iko hivi. Anatoka kwa bibi kwako anaenda ambia bibi yake, papa anakuwaka hivi na hivi na hivi na hivi. Papa hangi naye. Anazunguruka. Sasa siku tulikutana na mie na bibi yake tunaanza ambia na mesha naambia hivi na mesha naambia hivi. Na anapoteza na confiance kwangu na kwa bibi yake. Yeah. Hata sasa mko nenda chumbia kule, mjifunze hekima. Fia kisha kulewesha sengwani kwambia sekre ya kanisa ngoya. Kwenye mapendo iko kuna kwa hakukwake siri. Utakufa pumbafu sana. Mungu anaweza autoriser uone vya mingi na usiseme. Mungu anaweza autoriser vingine uviombee. Mungu anaweza, hakuna mtu mbaya sasa ukia kuletea mahabari balisema hivi na hivi na hivi. Moi je n'aime pas ça. Kila mtu mwenye iko populaire anasemewaka tu. Hauyasemewa juu hauna kitu. Mais siku utakuwa na kitu utasemewa tu. Il y a même des églises kila fille wa taille ni mbaraga. Akipita tu ananyota anaenda anaenda Yezebeli. Ni bushenzi ile unaona mzigo ya mwenzenu iko na passé. Mu relation kitu itaku na mwenye anasemanaka mingi hakuena zamiri anaweza kutukana tena kwa kaambia twende mbinguni. Hii itakufungia milango hata ya kwenda mbinguni. Ya kufata mu relation ukwe naombea relation zako. Ushapata wakati ya kuombea relation zako? Kuko relation yenye ukipata nyuma ya ile relation kuko ma relation.
Unanisikia Moses? Kuya hapa. Moses alikia mJehova Nisi célibataire wa kugonda. Célibataire wa alikia mJehova Nisi hana gari, pieto. Mule mule mJehova Nisi akatulia nyuma babake, anapata mwanamke. Leo iko na magari, parcelle haiko hitaji kwake. Leo iko na batoto. Vous savez pourquoi? Parce que derrière chaque relation, il y a des relations. Sasa faites attention. Moses njoo huyu ananipata, anakuwa mtoto yangu. Kisha kuya hapa petit. Kuya hapa. Uone kitu na bauaka. Wewe jina lako nani? Amos njoo malimbuko par exemple. Na Amos iko na $500. Inafika niveau yenye Moses anakuwa rafiki wa nani? Wa Amos. Alimuyua juu ya nani? Juu yangu. Mimi njoo rond point. Kisha huyu anakamata $500 anapatia huyu. Kisha anasema hapana, wewe ngoja nikuelezee ma faiblesse ya papa. Papa anakuwaka hivi na hivi na hivi. Or alipata huyu juu iko mu alliance ya papa, anavunja source ya baraka bila kujua. Le manque de la sagesse. Ulikia mkanisa we peke, na ushajulikana na wewe humu mkanisa, na uko napenda siku utatoka na wewe utoke na watu. Mais utoke kisu ulikuyaka mkanisa, parce que tu es venu seul. Mnapaswa yua kama c'est à cause de quelqu'un. Ndio maana nilijuaka huyu. Pas même à cause de Dieu, parce que Dieu était na mkujuanaka. Mais ulijuana juu ya visionnaire mwenye alikuwa na vision, Mungu akamfanya rond point. Mais utaona mtu anishapata marafiki yangu mwele kanisa. Mnata sacrifier source. Quelqu'un qui injure ton père spirituel, wewe unamfanya rafiki. Kuko batu ya kufukuza tu mwa kanisa. Naambia we depuis leo nisikuonake tena hapa. Parce que hauyue uko mu vision gani. Dans chaque vision, il y a la bénédiction et la malédiction. Si tu ne respectes pas toutes les consignes, utakufa. Kuambia Adamu usikule tunda. Est-ce que tunda ni poison? Tunda iko poison. Mwingine angesema sasa acha ni. Mais Mungu anasema usikule. Mtu akikwambia sitaki ufanye hivi, hakwambie vile sio nakuchukia. Iko na besoin ya kuona obedience yako. Rudia nafasi yako mtumishi. Tusimame.